Kaka.
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko poa.
Mechi iliyomalizika muda mfupi uliopita ni Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakicheza na Al Hilal ya Sudani, mechi ya kwanza hatua ya makundi. Yanga ameruhusu goli 2-0. Shida ni nini chuma cha Mjerumani?
Yes, kwa tathmini yote ambayo mechi nimeitazama kwenye kipindi cha kwanza utaona namna ambavyo Young Africans imecheza kwa staili moja, kwa maana kwamba ilikuwa haibadiliki kwamba ni timu ya aina gani pindi ambapo inapoandaa mashambulizi kwenye eneo lake, na je, inapovuka katika mstari wa kati inabadilika vipi katika kumfanya opponent akose utulivu katika eneo lake. Ni kitu ambacho nimekiona kwa Young Africans, inacheza kwa staili moja, yani ni kama pangaboi la mapongezi, yani kama pangaboi la mapokezi. Unaona timu haibadiliki, inacheza staili moja, haionekani sasa inakwenda kushambulia, sasa inaandaa mashambulizi, inabadilikaje kwenda kwenye eneo la opponent. Ukiwatazama kikosi cha Al Hilal kwa namna ambavyo amecheza na Young Africans, utaona wamekuja na discipline kubwa sana. Kipindi cha kwanza waliiacha Young Africans icheze katika eneo lake na kuwafanya Young Africans wasilione lango la Al Hilal. Waliwatengenezea tuta ambalo liliwapelekea Young Africans kushindwa kumakinika zaidi ama kulifungua lile tuta la Al Hilal. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Na licha kwa kuna muda ulikuwa unaona kama wanapoteza muda, ambacho wametufundisha hii leo Al Hilal kucheza kikubwa. Wamecheza kikubwa. Ni timu ambayo imeiheshimu Yanga Afrika, lakini inamiliki mpira. Ilikuwa haibutui. Yaani timu iko nyuma ya mpira wakati huo bado ina mpira. Tofauti na timu zetu za hapa nyumbani, unaona timu inacheza kwa kujilinda, lakini inaongoza kwa kupoteza mipira kwamba inabutua. Lakini Al Hilal imekuja kuonyesha ukubwa inavyocheza away. Inatakiwa icheze kwa discipline gani? Ndicho ambacho amekwenda kukifanya. Na hii mechi mapema kabisa leo mchana niliweka wazi, hii mechi Dube itakwenda kumpalia, na ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Na nilizungumza mapema na online moja kwamba hii mechi Yanga inafungwa goli 2.
Kwa nini ulisema hivyo? Kwa nini ulisema hivyo?
Katika kitu ambacho nimekiona, bado ni mapema kusema kocha mpya amekuja kuongeza kitu cha tofauti ndani ya Young Africans. Shida ya Young Africans ni fomu imeshuka. Yaani unaona kabisa wachezaji hapa walipo wanahitaji nguvu nyingine ya ziada, hasa kwenye dirisha dogo. Unaona kabisa hawawezi kukupa kitu kingine tofauti na hicho walichokuwa nacho. Utakuja kuona timu ina struggle kwa muda mwingi sana. Ukiangalia mpaka dakika hii Yanga hawajaweza kutengeneza big chance, hakuna. Ukiondoa half chance za hapa na pale. Sawa, ndio maana nikazungumza mapema. Tazama hata Dube namna ambavyo anavyochezeshwa. Anaonekana anacheza kama mtoto yatima. Kwa nini? Hakuna watu wa kumfuata Dube, sawa, katika 18 yard. Licha ya kuwa naye ni Dube, sawa, licha ya kuwa naye ni Dube, ukiangalia ni mshambuliaji wa ambaye naweza kuzungumza ni wa kizamani, si ndio? Moja kati ya matatizo mengine ambayo tukasema ni kwamba ni ubishi ambao unaweza kuwagharimu watu wa Young Africans. Lakini kiuhalisia bado Yanga ina kazi kubwa sana ya kuweza kufanya kwa sababu haijaanza vyema nyumbani.
Sawa mwalimu, sawa Ambokile, mwalimu Ramovic afanye nini sasa mchezo ujao unaofuata wa ligi ya mabingwa? Nafikiri watacheza na MC Alger kama sio TP Mazembe.
Yeah, kundi la Yanga ni gumu kwa sababu na Yanga iko ndani. Lakini cha kufanya zaidi ninachokiona ni kurudisha morali zaidi kwa wachezaji.
Kivipi?
Kwa asilimia kubwa naona kabisa kuna kila sababu ya kumpata mtu wa saikolojia, kwa sababu kwa hivi sasa hakuna dirisha la usajili. We taka usitake, nachokisema ndo hicho. Sawa, mimi mchana nimewaambia hii itafungwa leo Young Africans. Sawa, kulingana nini? Fomu ya Yanga imeshuka.
Fomu imeshuka.
Fomu ya
Sasa nini kifanyike? Wananchi wanakutazama.
kwa hivi sasa ukiangalia kwa asilimia kubwa, si ndio? Ni kujaribu kurejesha morali ya wachezaji.
Kurejesha morali ya wachezaji.
Yes, lakini sitegemei kama kutakuwa kuna kitu kingine kipya zaidi. Hapa inatakiwa kupambana kwa sababu leo hii msaada mkubwa kocha alikuwa anategemea kutoka kwa wachezaji. Hakuna chochote ambacho kocha ameimpose kwa wachezaji leo hii uanze kumlaumu. Yaani sijaona. Hapa wachezaji ndio walikuwa watakiwa wao kumthibitishia kocha kwamba sisi ni wachezaji wa daraja fulani. Lakini wameshindwa. Tazama ambavyo Young Africans ina haso kuweza kutengeneza nafasi. Tazama namna ambavyo Young Africans hata uzito kukimbia uwanjani. Kuna wakati unamlaumu, si ndio? Kibabage pasi imepigwa kwa upande wake, ameshindwa kuifikia. Kwa nini? Ni namna ambavyo team form yake imedrop.
Lakini so far ina wachezaji ambao ni wazuri. Ndio maana nikazungumza kwamba ili Yanga irejee katika hali nzuri, wana kila sababu ya kuwatengeneza wachezaji aidha kisaikolojia warudi katika morali ya timu. Kiuhalisia fomu Yanga Africans imeshuka. Leta swali lingine. Mwana Yanga yote mbishi, mimi napenda watu wale wabishi. Sawa? Yaani mwana Yanga yule mbishi, mimi napenda mtu yule mbishi, tushindane kwa hoja. Njoo na hoja zako uongee. Yes.
Chuma cha Mjerumani.
Yes.
Kabla ya mechi hii mapema, msemaji wa Yanga Ali Kamwe alisema kuwa staili ya sasa hivi gusa achia twende kwao.
Ndio.
Kwa staili hiyo aliyozungumza leo kwa mpira huo umeonekana kweli uwanjani.
Yes, of course, gusa achia twende kwao haijaonekana hata kidogo. Mimi ni mtu napenda kuzungumza ukweli. Haijaonekana. Gusa achia haipo.
Kwa hiyo ilikuwa ni mapema kwa Yanga kuachana na Miguel Gamondi.
Mimi nadhani Young Africans wanatakiwa kutibu ambacho kiko ndani na sio kutoka nje kuwafariji wanachama wao. Naomba nieleke vya kutosha. Inaonekana ndani kuna kitu lakini hawataki kukisema. Baadaye wanakuja na slogan kila siku, slogan hii baada ya hii. Na waambie ni kweli, mpaka kwa dakika hii Yanga inatupa mashaka kwenda robo finali. Kama staili itakuwa hii, na dirisha dogo lazima waingie sokoni kwenda kutafuta washambuliaji ambao ni sahihi. Na waambieni tena, kwenda kutafuta washambuliaji ambao ni sahihi wa level ya Afrika. Lazima wafanye hicho kitu Yanga Afrika.
Kwa hiyo tatizo halikuwa kwa Gamondi bali ni ndani ya Yanga yenyewe.
Sasa mambo mengine ni ndani. Lakini ukiangalia kwa yale ambayo yanazungumzwa mengi kwamba wachezaji wanapewa uhuru wa kuweza kufanya mawili matatu kwa vile ambavyo wanavyotaka wao. Sisi hatujui, si ndio? Maana mtu hata mwana Yanga yote ukimwambia kwa hivi sasa Gamondi amefukuzwa kwa sababu gani, hana majibu. Nani ana majibu mtu wa Yanga? Hakuna. She kocha kafungwa mechi mbili unamfukuza, sababu za msingi ni zipi? Tokeni hadharani waambieni tumemfukuza kocha kutokana na 1 2 3. Si ndio? Wana Yanga natamani wao ni watu wa kuagi kuuliza uongozi wao, kocha amefukuzwa kwa sababu gani? Ile timu ya wanachama.
Lakini tumeshuhudia makocha Tanzania ndio wanaondoka hivyo, kwamba taarifa ya klabu inatoka kwamba timu imefikia uamuzi wa kuachana na kocha fulani. Tumezoea taarifa za hizo na watu wahoji.
Moja kati ya kitu ninachosema, hizi timu za wanachama, si ndio? Wasikubali kupelekwa pelekwa tu. Lazima wao watu wa kuhoji. Gamondi amekuwa ni kipenzi cha wanayanga, si ndio? Huyu Gamondi amefunga Simba mara 4 mfululizo, si ndio? Amekuja kufuta uteja wa hivi karibuni kwa Simba Sports Club. Amewabamiza alivyotaka. Wawaambie huyu kocha amemfukuza kwa sababu gani? Si ndio? Kocha amefukuzwa kwa mechi mbili? Hapana.
Sawa, tunamaliza. Unawaambiaje sasa mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama?
Ya, kimsingi wanatakiwa kuwa watulivu zaidi na kuisapoti timu yao.
Mashabiki wa Yanga.
Ya, ndio mashabiki wa Yanga nazungumza nao. Wawe watulivu. Hii ndio timu yao, si ndio? Lakini kitu kingine, wawe wazuri kuwa na hoja za kuhoji viongozi wao. Kwa sababu mpaka dakika hii nikiwauliza hapa wana Yanga wamehama uwanja wa Chamazi, sababu ni nini? Mtu anatoka from there na sababu za ovyo kabisa, viti vidogo. Nyie mna viti? Hakuna sababu za msingi, si ndio? Hakuna. Lazima ukaoji, si ndio? Unasema uwanja mbovu, wa kwenu uko wapi? Si ndio? Wao lazima waulize.
Chuma cha Mjerumani, tumalizie na hili.
Yeah, ndio.
Picha mbalimbali zimeonekana za Fadi Bayo akifanya mazoezi, raia wa Uganda akifanya mazoezi na kikosi cha Yanga. Je, unahisi ni sahihi kama akisajiliwa dirisha dogo na Yanga huyu Fadi Bayo?
Mimi ambacho naweza nikakisema, Yanga Africans mahali ilipofikia, kitendo cha kufika finali Confederation, kitendo cha kufika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, hakuna sababu ya kusajili wachezaji kutoka uchochoroni. Naomba niweke vya kutosha. Wewe utabisha, utakutana Benjamin Mkapa. Huyo Fahadi Bayo ni mchezaji wa kawaida sana. Naona anakwenda kurudia matatizo yale yale ya kina Dube. Fahadi Bayo ni Gift Federer changamka. Hakuna mtu pale.
Ukitazama wachezaji wa Young Africans walioko sasa, wapo wengi ambao wamecheza hiyo finali ya CAF Confederation unayosema kombe la shirikisho wakiwa na Mwalimu Nabi, lakini wapo waliocheza wamefika robo finali msimu uliopita wakiwa na Miguel Gamondi. Sasa kwa kumalizia, shida ni fomu ya wachezaji wamekwisha tumika sana au shida ipo ndani ya uongozi na si wachezaji na benchi la ufundi?
Form kushuka kutumika pia, lakini mambo mengine ambayo yako ndani ya club. Lakini ili Yanga iwe salama salimini vyema kabisa, dirisha dogo ni kwamba mashabiki na wanachama wamezoea kudanganywa kwamba dirisha dogo uweze kupata mchezaji bora. Sio kweli. Hela huna. Wewe kama una hela kalete mchezaji ambaye ametoka group stage ya maana.
Kwa Yanga waingie sokoni.
Lazima ingie sokoni.
Sio Bayo.
Yanga Afrika hakuna striker, mimi nakwambia.
Bayo hawezi kuja kusaidia kitu.
Striker unaweza kumpima kwa form yake ya uwanjani, hata kama hata score, unaangalia ana faida gani. Sawa, Mohamed Abdulrahmani amekwenda kutoka dakika 88.
Mchezaji unaweza kumpima, je, anakaba space, si ndio? Anapunguza makosa wakati timu haina mpira, anafanya nini? Lakini njoo kwa hivi sasa uangalie Dube alikuwa anafanya nini leo?
Sawa, wamesaliwa na mechi 7 sasa, unaona robo finali?
Mechi 7. Young Africans binafsi kwangu kwa hivi sasa, kwangu mimi kwenye hizi Mechi 5 Young Africans ili kwenda robo finali inahitaji muujiza, lakini kwenda sokoni kwa nguvu kubwa kuvunja mikataba kule ambako amechukua kina Pacome kule ndo waende kwenye level zile.
Wamesaliwa na mechi 5.
Hizi takataka za kuchukua Afrika Mashariki hakuna watu. Amini ninachokwambia. Afrika Mashariki zibaki timu mbili tu, Simba na Yanga. Unakwenda kumchukua nani? Unakwenda kumchukua nani? Maana ukiangalia Afrika Mashariki huku kwetu, ukiondoa Tanzania, mchezaji bora ambaye umri umekwenda ni Dr. Khalid Aucho, na unaenda kumchukua nani? Fadi Bayo. Hakuna mchezaji pale.
Bana, kila la heri wananchi.